BMG PamojaDaima.
Mamlaka za serikali za mitaa katika nchi za Tanzania, Uganda na Kenya zimehimizwa kuunga mkono juhudi zinazofanywa na Jumuiya ya Ushirikiano wa Halmashauri zinazozunguka Ziwa Victoria LAVLAC katika kutunza mazingira ya ziwa hilo ikiwemo kupambana na magugu maji. Rai hiyo imetolewa jijini Mwanza kwenye mkutano wa Jumuiya ya LAVLAC kanda ya Tanzania, ambao kando ya kuangazia mikakati ya kutunza mazingira ya Ziwa Victoria pia umejadili mikakati mbalimbali ya kuimarisha ushirikiano baina ya jumuiya wanachama katika kuchochea maendeleo ya pamoja.
Lengo la mkutano huu ni kwa ajili ya kuweza kwanza kuhamasisha mamlaka za serikali za mitaa zilizoko katika ukanda wa Ziwa Victoria katika kuunga juhudi za taasisi hii wakiwa kama wamoja katika kutunza rasilimali za Ziwa Victoria na mazingira yake pamoja na maeneo oevu, lakini pia kuimarisha ushirikiano ambao utasababisha pawe na maendeleo ya kipamoja, juhudi za pamoja za kuleta maendeleo katika ukanda wetu wa Ziwa Victoria kwenye maeneo ya afya, uchumi, hata uwekezaji pia kwa ajili ya halmashauri wanachama wa LAVLAC. Lakini pia mkutano huu ulikuwa umelenga kubaini fursa mbalimbali ambazo wanachama wanaweza wakanufaika nazo kupitia mahusiano ya ndani na nje ya nchi yatakayoleta mafanikio kwanza kwenye mamlaka za serikali za mitaa wanachama, lakini pia kwa ajili ya jamii yetu ya ukanda wa Ziwa Victoria, ikiwa ni pamoja na kuweza kuhimiza jamii iweze kuhusika pamoja kwa kushirikiana na halmashauri zetu wanachama katika kwanza kutunza rasilimali za Ziwa Victoria na mazingira yake, lakini pia kubaini juhudi ambazo serikali inazileta kwao kwa ajili ya maendeleo yao wenyewe.
Ili kufanikisha malengo na mikakati ya jumuiya hiyo ya LAVLAC, halmashauri wanachama zimehimizwa kutoa michango yake kwa wakati badala ya kutegemea wahisani pekee, ikizingatiwa kwamba halmashauri ambazo hazidaiwi ndizo pia zinapewa kipaumbele cha kupata miradi mbalimbali ya maendeleo.
Tunaangalia ni halmashauri ipi ambayo inalipa, ipi inaonesha commitment, ipi ambayo ina concentrate hata kuwa member, kwa sababu moja ya kigezo ni kuona halmashauri inayolipa, inayofanya, inaonesha kwamba iko committed. Sasa unakuta factor zote unazichip in. Kwa mfano mtaona kwenye mpango kazi World Toilet Organization itaenda kutekeleza mradi wa ujenzi wa vyoo masokoni, mashuleni, na halmashauri zitakazonufaika zimetajwa hapo, na ambazo zitakazonufaika zimetajwa hapo utaziona ndizo ambazo huwa zinalipaga, ndio ambazo zina madeni madogo. Utaona hapo kuna Bukombe, kuna Geita TC, kuna Misenyi, kuna Muleba. Sasa hao tulikaa nao juzi, ilikuwa ni mwaka jana, tulitana kwenye kikao kazi, tukakaa tukadevelop, kwa sababu proposal yetu ilihitajika na World Toilet Organization ili waje waanze kujenga vyoo kwenye mashule ya hizo halmashauri sasa, na stendi za basi pamoja na masoko kulingana na utaona kwenye mpango kazi kwamba hao ndio watakaonufaika, ndio wamekuwa ni members. Lakini kuna halmashauri pia ya Ilemela inafanya vizuri, ambapo ilifanikiwa yenyewe kupata mradi mmoja ambao ulitekelezwa chini ya mahusiano ya Korea Kusini ya shule inaitwa under a program inaitwa Saemaul Undong. Kwa hiyo kwa presentation hii ni waombe wanachama kwamba tuzingatie kulipa ada zetu za mwaka.
Katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, miradi mbalimbali ikiwemo ya maji na mazingira yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 20 imetekelezwa katika halmashauri wanachama wa LAVLAC hapa nchini.
Tunao mradi wa ukusanyaji wa maji taka na taka ngumu pale Geita. Tunayo miradi ya maji kwenye visiwa vya Ukerewe, tunayo miradi ya utunzaji wa mazingira katika Ziwa Victoria kwa ujumla, lakini jiji la Mwanza na hata pale Musoma. Lakini mingine ni kupitia elimu na uhamasishaji mbalimbali juu ya utunzaji wa mazingira ya Ziwa Victoria ili kuwe na matumizi endelevu ya hili Ziwa Victoria kwa manufaa yetu sisi Tanzania na manufaa ya nchi ambazo zinanufaika. Sisi kama Afrika tunasema ni wamoja, sisi kama Afrika Mashariki ni wamoja.
Wajumbe wanaowakilisha halmashauri zao katika mikutano ya LAVLAC ni pamoja na wenyeviti wa halmashauri, mamea na wakurugenzi wa halmashauri ambao kwa pamoja wanao mchango mkubwa wa kuhakikisha mikakati ya jumuiya hiyo inafikiwa kwa ushirikiano na wadau mbalimbali.
Lazima tujitegemee. Hii michango ambayo tunadaiwa Lazima tulipe kabla hatujamwomba mtu wa nje akute na sisi tunaonesha hiyo hali ya userious ya kulipa michango ya ada, kwa sababu ni ada kwa mwaka, ni ada ndogo, ni commitment tu, ni uwezo wa wakurugenzi kuamua kuchangia na kuweka kwenye budget ili kila mwaka uchangie hilo jambo. Na umeona moja ya kigezo ambacho tukipata wafadhili, halmashauri inayopata miradi na inayotakiwa kupata miradi inayotoka kwa wafadhili ni kukamilisha michango, kuonyesha kwamba wewe ni mwanachama hai, uko committed. Na mimi kwangu kwenye halmashauri yangu tumekubaliana na mwenyekiti wa halmashauri kwamba mpaka mwaka huu unaisha tutakuwa tumemaliza madeni yetu yote.
We are praying that if we pass something in Kenya, in our assemblies, the same thing we should share it with the members of local authority, so that the demerits and any other thing that is affecting the lake, we should make sure that we do it together.
Mkutano wa LAVLAC kanda ya Tanzania pia umeambatana na uchaguzi wa viongozi mbalimbali ambao wataiongoza jumuiya hiyo katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Hii ni BMG TV, mimi ni George Binagi, JB Pazo.
BMG pamoja daima.